Maneno tunaongea makaburini, mwe mnatusikiliza kwa makini. Tunaposema kifo cha marehemu ni pengo, mwe mnahoji hayo mapengo ni mapengo ya aina gani? Maana tunaposema kifo cha marehemu ni pengo, nyie mnafikiri kwamba tunasema ni pengo kwamba alikuwa mtu wa maana sana, ametuachia nini? Tulikuwa tunasema tunaposema kifo cha marehemu ni pengo, mapengo mengine nimesema anayeyajua ni nani? Mwenyekiti wa ujenzi, mchungaji, katibu na baraza la wazee wa kanisa ndio wanajua pengo la marehemu. Tulisema kwa sababu wako wengine kwenye hizi kama hizi harambee, si baadaye tutakuwa na harambee ya uchangiaji wa vyombo. Wako wale watafuta kiki ambao anajua nisipotamka itaonekana niko kinyume na mamajusi. Kwa anasema 500,000, 1,000,000, unamuuliza unazo? Ah, mnisubiri kidogo. Alafu baada ya mwezi, miezi miwili mitatu, potezea. Alafu huyu mtu ana rest in peace. Hivi tusemeje kwenye kaburi lake? Kwamba huyu mtu hajatuachia pengo kweli? Maana wengine mlitamka utatoa mifuko tani 1 ya simenti kwenye ujenzi, utatoa nondo, utatoa 500,000, laki ngapi? Alafu bahati mbaya una rest in peace wakati hujamaliza ile ahadi yako. Sisi kwenye kaburi lako tutasemaje? Tutasema kifo cha marehemu ni pengo, kwa sababu ametuachia pengo kwenye kitabu kile cha ahadi. Mwangalie jirani yako, hivyo ukiondoka leo unatuachaje sisi? Hutuachii mapengo kweli? Tena wengine mchungaji, sio pengo, ni kibogoyo, kwa sababu ameondoka, anadaiwa kila kona, anadaiwa mapengo ya aina mbalimbali. Alichukua vitu vya minada amekufa navyo, aliahidi kwenye kwaya amekufa nayo, aliahidi Sunday school amekufa nayo. Kwa hiyo tunaposema mapengo, muwe kwa kweli, muwe mnafikiria mara mbili mbili. Msifikirie kwamba kifo chako yani tumepata hasara kwa sababu mtu wa maana ameondoka. Ah, umetuacha na madeni. Ni kama kuna baadhi ya wazazi ukifa watoto wako yani wanapata tabu, kwa sababu hapo hapo kwenye msiba rambirambi zinaanza kuchukuliwa. Marehemu alikopa 200,000, marehemu alifanya hiki, marehemu ali hivi, marehemu. Kwa hiyo unakuta watoto wamebaki kulipa madeni. Alafu tegemea watoto watakukumbuka baada ya miaka 5, unasahauliwa mpaka jina lako. Wanasema baba yenu alikuwa anaitwa nani? Baba jina lake lilianzia D, D, D. Kwa sababu raha ya marehemu kuwe na vitu vinavyokumbukwa vilivyo hai. Amen. Yaani wewe unakufa watu wanakumbuka madeni. Lakini raha ya marehemu, umeacha nyumba, umeacha gari, umeacha redio, umeacha nini. Kwa watu wanapowasha TV wanamkumbuka marehemu. Wanapoendesha baiskeli wanamkumbuka marehemu. Wanapoendesha gari wanamkumbuka marehemu. Wanapogombania nguo zako, vitenge vyako, wanamkumbuka marehemu. Ulize jirani yako, ukiondoka ndugu zako watakukumbuka kwa lipi? Zaidi ya umbea na majungu. Kwa hiyo kifo chako usifikirie kwamba yani tutasema tumepata pengo. Tutakuwa tumepata pengo kwa sababu ya vitu ambavyo kwa kweli uliviacha huku duniani haviko sawa. Amen. Kwa hiyo wako watu ambao wanahudhuria kanisani ili tu waje wazikwe Kikristo, lakini ukipima kama ungempeleka kwenye maabara, Ukristo ndani yake haumo hata siku moja, haupo. Ibada yenyewe na maombi anayakuta hapa kanisani. Nyumbani kwake kuna maombi, hakuna ibada. Muulize jirani yako, usiku wa leo mlisoma neno gani wakati mnalala? Yaani maombi yalikuwa kwenye chakula tu. Yaani Mungu ana mahusiano kwenye nyumba yao na chakula. Kisipokuwepo hakuna Mungu. Lakini ibada haipo. Hata kiamka asubuhi hamna cha maombi. Anakuja kukumbuka jina la Yesu, amefika barabarani.
Kakoswakoswa na bodaboda ndo Yesu. Lakini hivi hivi haiwezekani. Yaani akiamuka ni kukumbuka meno yake yanayokula chakula, mswaki. Yaani akiamuka ni kukumbuka simu yake kama imejaa aliacha chaji. Yaani yeye ni vitu vya kimwili kimwili, mambo ya kiroho hayamo kabisa.